Godfather wa Bongo Flava P-Funk Majani ametangaza kwamba anaachia albamu yake iitwayo Majani, itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu 2022. Ametangaza ujio wa albamu hiyo jana kupitia Twitter akiandika, "My album Majani is 80% complete. God willing, we dropping on March 30th, 2022." Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu albamu yake hii iitwayo Majani itatoka. Basically inavyoonekana itakuwa ni album ambayo ameshirikisha wasanii mbalimbali, na voona itakuwa hivyo. Japo nafahamu kwamba Majani pia ni rapper mzuri na mwimbaji mzuri kabisa. Kwa hiyo bila shaka kutakuwa na mchanganyiko wa kazi zake mwenyewe kama rapper na mwimbaji, na vile vile akishirikisha wasanii wengine. Naamini itakuwa ni hivyo. So amepata support kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali. Watu wameichukulia hii kama habari njema sana kwa sababu wanaamini kile ambacho Majani atadeliver katika album hii hapa. Mimi mwenyewe niko so excited kusikia kile ambacho kipo katika album hii. Miongoni mwa watu ambao wamepa promo ni pamoja na binti yake Paula Kajala, ambaye naye vile vile ameshare ujio wa album ya babake. Unajua she's proud, pamoja na kwamba hapa katikati walikuwa vitu vimeenda south, kwa maana kwamba Majani hapendezi na maisha ya Paula na mambo yaliyotokea, unakumbuka kipindi kile. Lakini hiyo haina maana kwamba ile bond kati ya baba na mtoto imepotea kabisa. Bado Paula mara nyingi sana yuko proud na kile ambacho babake anakifanya, na ndio maana ametoa support pia katika hiki hapa.